Hivi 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 hivi. Asanteni sana. Your Excellency, sisi nataka kuchukua nafasi hii ni kushukuru kwa kutualika hapa kwako. Tulikuwa hapa wakati wa naibu rais ule mwingine alikuwa anaitwa William Ruto, lakini sasa we umeanza hii maneno. Hii maneno si mbaya, tutakutembelea mpaka uchoke na sisi, mradi sisi watu wa Kiambu tupate maendeleo. Kwetu Kiambaa, Your Excellency, ndio tulianzisha maneno ya hii serikali, na tumekuwa nyuma sana kwa wakati mwingi kwa sababu ya maendeleo. Raundi hii mkipiga kona tunapiga na nyinyi, hatuondoki. Ukipiga ile ingine tunatembea mbele, hatutoki kwa hii serikali mpaka watu wetu wapate maendeleo. Maana ile siasa ambayo ni ya kudumu ni siasa ya maendeleo. Na kama vile Mheshimiwa Alice amesema, hiyo wakati ikifika gutiri mundu wina mwana, tukahaica rori ithuothe, tunyite bara, tuhure siasa, tuhure kirio, turudishe Daktari William Samoei Ruto kwa sababu ya maendeleo ambayo atakuwa ametufanyia watu wa Kiambaa. Lakini sisi mambo yangu na tumbo yangu na watoto wangu, hiyo muachane nayo, nitajipanga na hapo nyuma. Lakini tuhakikishe tumepata maendeleo ambayo inafaa. Sisi hatukuwa na TVET. Kwa mara ya kwanza ndio tumejengewa TVET na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Sisi barabara za kuingia ndani Gachie kule Kihara tulikuwa tunagoma asubuhi mchana nginya hĩndĩ ya by election twekaga mũgomo rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, but hatukupata anything. Wakati William ameingia akatutengenezea 13 or 14 kilometers of road. Saa hizi hakuna mgomo kule, watu wamerudi manyumba zao. Tunatengeneza Muchatha Kaiyaba, tunaomba pia hiyo barabara tuendelee. Hiyo ndio siasa ambao tutakayokumbukwa nayo. Gũtirĩ woĩ niĩ nĩngatuĩka mũmbunge, but today I'm a member of parliament. Whatever will happen in 2027 belongs to God. Hiyo iko kwa mikono ya nani? Ya Mungu. Na tusijisumbue na mambo ambayo iko kwa mikono ya Mungu. Tuhakikishe maendeleo tumepata. Ya mwisho, Your Excellency, sisi mambo ya maji, TVET nimejipanga, KMTC tumejipanga hapo kidogo, soko bado tunaendelea, lakini tuko na shida ya maji. Tulikuwa na dam, hiyo umesikia ikitajwa hapa kidogo, Ruiru Dam 2. Na Your Excellency, kama kuna kitu imekwama ni hiyo dam. Na ilikuwa inisaidie mimi, itusaidie Kiambu na itusaidie part of Kabete and maybe probably part of Kikuyu constituency. Tunakuomba ile maneno ura ukarabati utaweza kufanya ufanye, utufungurie hiyo dam iweze kutuletea maji ndio tuendelee pamoja kama watu wa Kiambaa. Niombe tafadhali watu wa Kiambaa mahali wako au ni wangwana wa nguvu sana wasimame. Rugamai mutige ikorokia kile uguo. Ndio hao, asanteni sana. Na pia nimeambiwa na mheshimiwa wa Limuru nisimamishe Limuru constituency, mbunge wao hawako, simameni. Pigieni mheshimiwa Kirago makofi, alikuwa ametumwa kazi na rais kule Washington. Thiko nayo irirwo mbunge wao ndanamarũgamia, rugamai muoneke. Tuwapigie makofi, asanteni sana. Thank you.
Aya, ona Githunguri mutikirugame. Githunguri, Githunguri. Meha. Aya. Kari atatu. Oi, harĩa angĩ harĩa. Githunguri tuwapigie makofi. Haya, na Juja. Ndio hao. Juja anga nĩ agwatia inegene nĩ Thika. Mheshimiwa wa Macukuru, jirani yangu. Ũrĩa wa Macukuru rũhĩ. Nĩwe ũyũ wa Macukuru ndekagĩra igoti na nyama itirĩ ciraihũra mũkuha.
Your Excellency, ML, Leader wa Majority, waheshimiwa wote, waheshimiwa MCAs na wanakiambu wote, God is good and all the time. Wakabete mko? Hebu simameni waone. Mko chonjo? Mko chonjo? Tuko kwa serikali ndani kabisa. Asante sana.